Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na sasa tutakwenda katika mada zetu za siku leo, ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi huu wa 10. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegeya. Baadaye tutazungumzia masuala ya uhifadhi wa mazingira na mbinu za kukabiliana na wadudu waharibifu. Hii ni sehemu ya mkakati wa shirika la kimataifa la hifadhi ya mazingira na wanyama WWF, namna ambavyo wamejipanga kukabiliana na viumbe waharibifu wa mazao na mazingira. Katika kukabiliana na viumbe hawa ni kwa kiasi gani mazingira yanabaki salama? Hili ni jambo ambalo tutazungumza hivi punde. Lakini pia tutakuwa na vijana ambao wao wameungana, ni vijana ambao wanaishi na tatizo la kisukari cha aina ya kwanza, na wameamua kuunda umoja ili kuhamasisha jamii kutambua na kuwasaidia watu wenye changamoto hii ya tatizo la kisukari. Ni kwa kiasi gani unafahamu kama una tatizo la kisukari ama la? Ikiwa unakutana na mtu mwenye tatizo la kisukari unaweza kumsaidia kwa namna ipi kama huduma ya kwanza kabla ya kumfikisha hospitalini, lakini pia sera na mazingira ya utoaji wa huduma katika eneo hilo. Naam, haya yote tutazungumza baadaye kidogo katika Morning Trumpet, lakini kabla sijaenda katika mambo haya, tuzungumze kidogo masuala ya mitandao ya kijamii. Hivi karibuni kumetokea taarifa kwamba mmiliki wa mtandao wa Facebook anatishiwa usalama wake, kwa maana kwamba kuna wataalamu wengine wamejitokeza ambao wanaweza wakatishia usalama wa mitandao hii. Hapa studio nimemwalika Hassan Mhelela ambaye ni mhariri na boss wa masuala ya mitandao hapa Azam. Karibu sana Hassan.
Nashukuru Faraja.
Taarifa hii umeisikia kwamba kuna kijana wa Kichina ameamua kutesti mitambo. Sasa unakumbuka hivi karibuni Facebook iliingia mgogoro masuala ya usalama, na baadhi ya watumiaji wake wakalalamika kwamba taarifa zao zinaweza kutumika ndivyo sivyo wanapokuwa wameingiza taarifa zao katika wakati wana sign in, wanajiunga na mtandao. Sasa leo ametokea mtu ambaye anasema ana uwezo wa kumuondoa katika ramani huyu bwana Mark Zuckerberg, na inasemekana alitest mitambo yake na kuzionyesha hizo cheche baada ya kufuta baadhi ya account za Facebook na kuzirudisha. Sasa wewe ni mtu wa mitandao kidogo, usalama wa mitandao hii ukoje? Kwanza hebu tupe mtazamo wako kuhusiana na jambo hili.
Faraja, labda tuseme kwa ujumla wake kwamba Facebook sasa hivi inapitia kipindi kigumu zaidi kuliko wakati mwingine wote tangu kuanzishwa kwake. Imekuwa ikikutwa na mazonge mengi sana ambayo yanatishia uhai wake wa kibiashara. Lakini kuhusu hilo ambalo limetokea mwishoni mwa wiki ni kwamba hizo account wanakadiria kwamba account zaidi ya milioni 50, yani hiyo ni idadi sawa na hata ukihesabu Watanzania wote kwamba akaunti zao zimeathirika kwa njia moja au nyingine, lakini kuna nyingine za ziada ambazo bado wanaendelea kufanya uchunguzi.
Yaani kama Tanzania
Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba akaunti zaidi ya 100 za Facebook milioni 100 zimepata shida moja au nyingine ya taarifa kuibiwa au kudukuliwa au kutumika isivyotakiwa kisheria.
milioni
Sasa turudi kwenye hilo la mwasisi wa huo mtandao wa Facebook Mark Zuckerberg, kwamba kuna kijana wa Taiwan actually ambaye inasemekana aliahidi kwamba angeweza kutangaza kupitia mtandao ile hatua anayopitia katika kwenda kuifuta akaunti ya mwasisi kutoka kwenye mtandao wake na kuiondoa kabisa
wa Facebook, yaani akaunti ya Mark mwenyewe
mwenyewe, hasa yule ambaye wakati anaianzisha na wenzake walikuwa tu wanafunzi wa chuo kikuu wakifanya utundu wa hapa na pale, lakini baadaye imekuja kuwa biashara kubwa sana yenye thamani ya mabilioni ya dola za Kimarekani.
duniani.
Ukileta kwetu inakuwa matrilioni. Lakini kilichopo ni kwamba vijana wengi sasa hivi wamejifunza hizi mbinu za teknolojia. Unaweza kukuta tu kijana amemaliza shule au mwingine amejifunza mwenyewe, hajawahi kwenda darasa hata moja, lakini ana ule utundu wa kuweza kufungua. Yaani ninachotaka lugha rahisi ni kwamba hii mitandao inakuwa imefungwa kwa vitu kama kufuli.
Aha.
Kufuli zenyewe zinakuwa ni kama za kielektroniki, kama vile unavyoweka namba, unavyoweka namba ili utume salio au uweze kuangalia vitu fulani kwenye hii mifumo ya simu za malipo ya simu tunavyofanya.
Password tuseme.
Sasa zile kufuli, kuna vijana wana uwezo wa kuzifungua kutokea popote alipo duniani.
Hiyo lugha nataka iwe rahisi ili hata babu yangu kule Idofi aweze kuelewa kwamba ni kufuli zimefungwa na kuna walinzi wanakuwepo wakati fulani fulani kuangalia endapo kuna watu wanaingia pale.
Aweze kuelewa.
Sasa hawa vijana wana utundu wa kuweza kuzifungua, kuwaruka wale walinzi na kuweza kuingia ndani ambako kunakuwa na taarifa nyeti zimehifadhiwa. Kwa hiyo huyu kijana anavyodai yeye ni kwamba ana uwezo wa kuyafanya hayo yote, na ili kuthibitisha kwamba anachokisema ni sahihi, basi alitishia kuifuta akaunti ya muasisi mwenyewe. Sasa akifanikiwa kufanya jambo kama hilo, ile imani ya wateja au watumiaji wa mtandao huu itakuwa imeshuka sana.
Imeshuka kabisa.
Kwa hiyo Facebook ipo katika mtihani ambao kama wasipokuwa makini, basi utakuta kwamba mtandao huu ndani ya miaka michache ijayo hauna tena umaarufu uliokuwepo au haupo tena kwenye biashara, kwa sababu siku za nyuma kuliwahi kutokea mitandao mingine. Nitatoa mfano, kulikuwa na mitandao maarufu sana miaka ya nyuma, kulikuwa na AOL, American Online, kuliwahi kuwa na MySpace miaka hiyo wakati mitandao hii ya kijamii ikianza. Yote hiyo haisikiki tena katika ulimwengu huu tuliokuwa nao kutokana na makosa ambayo uongozi wa hizi kampuni ulifanya na ulishindwa kuchukua hatua zinazostahili kwa wakati. Matokeo yake kila kitu kimesambaratika.
Iko mitandao mingine ambayo haipati umaarufu sana kama ilivyo Facebook na Instagram na mingine kama LinkedIn, vitu kama hivyo. Haipati umaarufu pia kwa sababu ya uwezo wao mdogo wa kumudu hizo kufuri au vipi?
Hapana, naweza kusema kwamba kilichofanya Facebook ishike sana kasi ilikuwa ni ule ubunifu waliofanya waasisi wake kuweza kuwashirikisha vijana, kwa sababu walikuwa wanalenga zaidi vijana. Na ukumbuke kama tulivyosema, ilianzia katika mazingira ya chuo kikuu. Kwa hiyo ilikuwa inaunganisha mitandao ya makundi ya watu waliowahi kusoma sehemu moja, baadaye ikaanza kuongezeka, ikashika kasi na ikaleta mabilioni ya watu kwa pamoja kwa kutumia mbinu hizo hizo za kiubunifu. Sasa hii mitandao mingine unaweza kukuta inalenga watu wa aina fulani ambao kwa ujumla wao wanashindwa kufikia idadi kubwa zaidi. Lakini tukumbuke kwamba mwaka huu ndio ambao Facebook imekuwa ikipata watumiaji wapya wachache zaidi kwa siku moja. Kwa mfano, takwimu zilizotoka mwezi Julai mwaka huu zinaonyesha kwamba kwa mara ya kwanza Facebook imekuwa ikipata watumiaji wapya wasiozidi milioni 22 kwa siku. Kumbuke siku za nyuma ilikuwa inaweza ikafika kwa siku unaweza kupata hata milioni 40, 45 kwa siku hii moja. Lakini kwa mara ya kwanza tangu 2011 mwaka huu idadi hiyo imeanza kuonekana kwamba inashuka. Na tatizo si moja, sio hili tu la kudukuliwa. Matatizo yamekuwa mengi. Tukumbuke kwamba miezi ya nyuma wamekuwa wakizungumzia kwamba Facebook ilitumika vibaya wakati wa uchaguzi wa Marekani. Kulikuwa na masuala ya fake news, kulikuwa na udukuzi ambao ulitumika kuchukua taarifa nyeti na kuzichakata kupata siri fulani fulani wakazitumia kisiasa. Kukatokea masuala ya picha fulani fulani hivi kuingia mle. Kwa hiyo kumekuwa na mambo ya aina tofauti tofauti ambayo ni kama vile Facebook wanapigwa nyundo. Sasa watu wameanza kuhoji uwezo wa uongozi wa Mark Zuckerberg mwenyewe kwamba pengine mwanzo alifanya kazi nzuri ya kuikuza hii kampuni, lakini hapa ilipofika pengine imeshamzidi
Uwezo.
uwezo na busara. Pengine sasa wanaanza kusema kwamba waanze kuangalia uwezekano wa yeye kukaa kando, wakaletwa watu wengine kuweza kuiendesha hii kampuni.
Wanamtoaje wakati ndio mwenye kampuni yake?
Unatolewa kwa sababu hii kampuni tayari ipo kwenye utaratibu wa hisa na
Kwa kuna wadau
wadau wapo. Kwa wale wakipiga kura zao wanaweza kukuweka pembeni, na pia we mwenyewe kwa kuzingatia tunaita uwajibikaji, endapo utahisi kwamba kweli mambo yamekulemea kwa utamaduni wa wenzetu jinsi ulivyo wa kuendesha biashara kubwa kama hii, kiongozi akifika sehemu akaona mambo yanailemea, na kwa maslahi ya kampuni ili kuiokoa, sababu hisa zimeanza kuyumba, zinaenda kusini, zinateremka.
kushuka.
Kwa hiyo pia na yeye inamuumiza. Umeona? Lakini wakati mwingine wao wanasema kwamba akikubali kuondoka akakaa kando, ni rahisi kuwashawishi wadau na wateja kwamba tumechukua hatua zinazostahili kudhibiti mambo haya, tumeleta uongozi mpya, tumefanya 1 2 3. Kwa hiyo kurudisha ile imani inaweza ikasaidia, lakini
Hivi swala hili Hassan, ni swala la uongozi au ni swala la teknolojia? Manake unaweza ukamtoa Mark akakaa pembeni akaingia mwingine, lakini huyu Mtaiwani bado akawatikisa vile vile.
ni muunganiko wa masuala mengi.
Kuna swala la uongozi, kwa sababu kwenye kusimamia usalama siku za karibuni kuna viongozi waandamizi wa Facebook wameondoka kwenye hiyo kampuni, na taarifa za ndani zinaeleza kwamba kulikuwa na mvutano kidogo kuhusu utekelezaji wa baadhi ya mambo, kwamba tuchukue njia hii au tufate hii au hii. Kwa hiyo wale ambao walihisi kwamba hawasikilizwi wameamua kuondoka na kwenda kufanya shughuli nyingine. Yuko mmoja ameenda kwa mwalimu chuo kikuu, wameenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo kujibu hilo swali ni kwamba teknolojia ya internet yenyewe pia inabadilika kwa kasi sana. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunaiangalia Facebook kwa sababu ina idadi kubwa ya watumiaji, ndio maana tunaiangalia. Lakini wako wengine huku chini pia wanapitia mazingira kama hayo hayo, ila tu kwa sababu hawana hiyo idadi kubwa, pengine tunavyomulika hatumuliki kwa ukali ule ule ambao tunawamulika Facebook. Na kwa sababu Facebook zile akaunti zao haziishii kuwa za kwao peke yao, kuna kitu wanaita single sign on, kwamba unaweza ukatumia akaunti ya Facebook kuingia katika mitandao mingine. Kwa mfano mtandao wa Uber, unaweza uka sign in kuingia kwenye Uber kwa kutumia taarifa zako zile zile za Facebook. Kwa hiyo hisia zilizopo mitaani kwa wataalamu hawa maswala ni kwamba inawezekana tunazungumzia Facebook, lakini tatizo huku chini ni kubwa kuliko hivyo tunavyoliangalia.
Kwa sababu kama Facebook inaathirika na inaweza kuwa connected na mtandao mingine, manake yote inaweza ikaathirika vile vile.
Barabara kabisa. Na hilo ni tatizo kubwa ambalo wataalamu wa masuala ya usalama wa mitandao wanatakiwa wakae chini waangalie ni jinsi gani kunaweza kukafanyika njia tofauti ya kudhibiti usalama katika mitandao.
Wakati Facebook ikikumbana na kashfa ya kulalamikiwa juu ya taarifa zake kutumika kisiasa, Mark Zuckerberg alijitokeza akaomba radhi na kuahidi kufanya marekebisho. Mpaka leo huyu Mtaiwani anamtishia na hatujasikia hatua ambazo zimechukuliwa.
Kwa sababu katika hawa vijana ambao wanafanya haya matukio ya udukuzi, kuna vitu vingi wanakuwa wanavitaka. Mwingine anataka sifa, mwingine anataka ajiriwe na kampuni kubwa, kwa maana kwamba huyu kijana ana uwezo, tukimchukua atatusaidia.
Atatusaidia.
Mwingine anakuwa amelipwa kufanya uhalifu, mwingine anakuwa anataka alipwe malipo kiasi fulani. Kwa mfano hii Facebook yenyewe pia ina utaratibu wa kutoa pesa kwa watu ambao wataisaidia kugundua makosa ya kiusalama kwenye mtandao wake. Lakini masharti yake ni kwamba hutaki kutangaza. Unatakiwa ukigundua tatizo uwafahamishe wao Facebook waweze kulirekebisha, alafu baada ya hapo ndipo utapewa zawadi fulani. Lakini wako ambao anasikia raha ile kuona kwamba mimi nimeangusha kampuni kubwa kama hii duniani, kwa hivyo mambo haya ni mazuri.
Meitikisa.
Sasa hata huyu ambaye inadaiwa kwamba ali kutoka Taiwan, lakini hilo halitoshi. Mtu anaweza kwenye masuala haya ya kimtandao, mtu anaweza kataka aonekane yuko Taiwan, lakini kumbe yuko Tanzania au yuko pale pale Marekani. Kwa hiyo uchunguzi huu ambao Facebook wao wenyewe pamoja na kushirikiana na taasisi za kiusalama za serikali huko Marekani wanaendelea kuchunguza ni kujaribu kubaini hasa hili shambulio ni la mtu mmoja, ni la watu wengi, lilikusudia nini? Kwa sababu pia ujue kwamba kuna uhasama wa masuala haya ya kimitandao kati ya Urusi na Marekani, Urusi na China. Kwa hivyo inawezekana ni kitu kimefanyika ili kutuma ujumbe kule Marekani kwamba sawa, nyinyi ni taifa kubwa, lakini angalieni kitu ambacho tunaweza kukifanya, tunaweza tukawashusha chini kwa sekunde moja.
Naam, tukigeukia mambo mengine ya kimitandao tu haya haya. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la uanzishwaji wa app. Kila mtu atakuja na app yake. Wingi wa app hizi unaashiria usalama au itafika mahali sasa hata thamani yake itapotea?
App ni vitu vizuri kwa sababu vinarahisisha matumizi. Tunasema user experience inakuwa ni nzuri zaidi kuliko kutumia ile website au zamani tukisema mtandao. Kwa sababu ule mtandao unakuwa ni kwamba kila wakati ukiingia lazima ufanye vitu fulani fulani ili uweze kufika pale unapopahitaji. Lakini hizi app tunakoelekea ni kwamba itakuwa inakuelewa. Kuna kitu wanaita artificial intelligence. Itakuwa inaelewa mahitaji yako. Kwa maana kwamba inaweza hata ikakukusanyia taarifa zote muhimu ikakuwekea pale kwamba tunajua Faraja wewe unapenda kusoma habari za magazeti asubuhi, tunajua unapenda kusoma siasa, uchumi na nini.
Ikakupa.
Kwa hiyo asubuhi ukiamka unakuta tayari imekuandalia menu ya vitu vya wewe kwenda kuvisoma. Shida ipo endapo kila mtu akisikia app zina faida akakimbilia pasipo kuelewa taratibu zipi zinatakiwa kupitia ili kuifanya app iwe na usalama wa uhakika Na iwe na urahisi wa kuitumia, iwe nyepesi, kwa sababu jinsi inavyokuwa nzito inaweza ikawa ni usumbufu kwa baadhi ya watu wakaamua kuachana nayo. Kwa hivyo unataka iwe ni app ambayo kila mtu anaitumia atasikia sababu ya kesho kurudi tena. Zilianza kwa ugumu kidogo na zilikuwa gharama kubwa kuzitengeneza app hizi za simu kwenye mifumo yote tofauti tofauti, Android, iOS na kwingineko. Lakini sasa hivi gharama zimeshuka chini sana. Kimsingi mimi na wewe tunaweza kukaa kwenye kompyuta tukatengeneza app yetu ndani ya siku kadhaa ikaingia mtandaoni. Lakini ili uifanye iwe madhubuti unatakiwa kuwekeza muda zaidi na fedha zaidi kuifanya iwe bora. Naam.
Na sasa nimesikia kuna app ambayo unaweza ukaitumia kumpata fundi wa kutengenezea nyumba yako na kuwekea tiles.
Na ziko app sasa hivi zimeanza kusaidia kufanya muda wako utumike vizuri zaidi.
Wow. Hiyo nitaihitaji.
Kwamba kwa mfano umetoka hapa ofisini, kwa nchi za wenzetu, huku kwetu inawezekana bado kidogo, ikakwambia njia gani itakuwa rahisi kwako leo kwenda nyumbani, kwa maana kwamba imesha tathmini huko kote ikaona kwamba tunaita nini, msongamano wa magari eneo fulani ni mkubwa zaidi, lakini ukipita njia hii ndefu bado utaweza kufika haraka zaidi kuliko ukitumia.
Wow. Lakini hiyo hapo silipaswa ije huku kwanza, kwa sababu huko kwa nchi za wenzetu sidhani kama traffic jam ni kubwa kiasi hicho.
Zipo kubwa, lakini ili iweze kufanya kazi kuna miundombinu fulani ambayo lazima iwepo.
Ihusike.
Unatakiwa uwe na ramani nzuri ambazo zinasomeka kwa kutumia hii mifumo, kwamba hata ninapokwenda kule kwangu Mabwepande, uko njiani kote iweze kusoma ile ramani.
Iweze kuisoma.
Sasa kuna muda inatakiwa mji uwe umepangika vizuri. Tunaposema nakwenda kwangu, kuwe kuna njia ambayo ni rasmi naweza kuifuata nikafika kule, lakini ikiwa nyumba zenyewe ndo hizi zimesongamana inakuwa vigumu kidogo, itachukua muda mrefu zaidi.
Inaweza songamana. Hassan, wewe ni mhariri katika mtandao hapa Azam. Tueleze kidogo maendeleo ya kitengo chako.
Tunaenda vizuri, na kwanza niseme tunawashukuru sana wateja wetu wa Azam TV kwa ujumla wao pamoja na umma wa Tanzania na wasio wa Tanzania kwa kutuunga mkono. Wanatuunga mkono kwa sababu, kwa mfano hiyo app ambayo umezungumza, mpaka takwimu za jana tulikuwa na zaidi ya downloads au installs milioni 2 na kitu. Milioni 2 na kitu kwa ndani ya mwaka mmoja tumeweza kufika hapo. Nafikiri hiyo ni hatua kubwa, na Watanzania wanaonyesha kwamba vitu vyao vikitengenezwa vile wanavyovitaka wao wanaviunga mkono na kuvikubali na kuvitumia mara kwa mara. Tupo katika hatua za kuongeza vitu vipya kwenye hiyo Azam TV app ili iweze kuendana na hali ya sasa, na nafikiri muda sio mrefu sana tutalileta hilo kwao wateja wetu na Watanzania waweze kuona na kunufaika na vilivyoko mle ndani, kwa sababu mpaka hivi sasa Azam TV app ni bure, hailipiwi hata senti moja, isipokuwa tu mtu anatakiwa awe na bando aweze kuangalia. Unaweza kuangalia mpira Tanzania Premier League ambayo ni exclusive, huwezi kuiona pengine popote. Utaiona kwenye Azam TV decoder, lakini kama upo katika mazingira ambayo huwezi, basi ukitumia Azam TV app unaweza kutuona pale saa 24. Kuna channel zaidi ya 12 pale. Vile vile kuna UFM iko pale saa 24. Kwa mfano mtu yuko nje ya Tanzania anataka kusikiliza redio ya nyumbani UFM, anataka kuangalia TV zetu Azam 1, 2, sinema zetu, Sports HD, Azam 2. Ukifika pale na mambo yote yanakwenda vizuri. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram ndani ya mwaka mmoja tumeweza kupata wateja wanaokaribia 500,000 au tunaita followers kwenye lugha ya pale, wanaokaribia 500,000. Facebook kama ilivyokuwa kwingineko duniani, matumizi yake yameshuka kidogo kutokana na yale ambayo tulikuwa tukiyajadili. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba wakati tunaanza Facebook ilikuwa mbele ya Instagram, lakini hapa tulipofika Instagram ime overtake au imeipita Facebook kwa tofauti ya kama wafuasi au followers 200,000 na kitu hivi.
Ina take over.
Kwa hiyo hiyo inakupa picha kuona kwamba Facebook wana kazi kubwa, japokuwa Facebook ndio inaimiliki Instagram na mitandao mingine midogo midogo, kwa sababu hapo katikati Facebook ili kujiimarisha walilazimika kufanya kitu wanaita acquisition, kununua mitandao mingine ili kujiimarisha katika maeneo ambayo yenyewe ilikuwa na udhaifu.
By the way, ndio
Kwa hiyo Instagram ni mtoto wa Facebook, lakini Instagram wanaonekana sasa huku tunakokwenda anaweza kuwa ni sijui tutasemaje, atakuwa haiwezekani akawa baba, lakini itakuwa ni mlezi wa yule ambaye
ni baba. Ni mtoto aliyefanikiwa, kwa hivyo
amefanikiwa, amerudi kumsaidia mzee wake.
kumsaidia mzazi wake.
Kwa hiyo mambo sio mabaya na spidi yetu inaongezeka kadri muda unavyokwenda, na tunataraji tutaongeza vitu vipya ili tuendane na mahitaji ya Watanzania, wateja wetu kwa ujumla wake. Na tukumbuke kwamba kuna sheria mpya zimeletwa hivi karibuni, kwa hivyo tunaendana na hizo sheria, tumepata leseni kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo mambo yetu tunaendesha kiteknolojia, tunaendesha kisheria na tunaendesha kiubunifu ili shughuli ziweze kuendelea.
Nikushukuru Hassan, tumalizie na tulipoanzia. Kwa hiyo ni sahihi kumpa pole Mark Zuckerberg leo au tunamshaurije?
Inabidi apewe pole, na nafikiri serikali ya Marekani itachukua hatua. Hatujui kama watapigwa fine. European Union wao huwa ni wakali zaidi kwa nchi za Ulaya. Ikithibitika kwamba kuna watumiaji ndani ya European Union waliathirika kwa njia hizi, ni wazi kwamba Facebook watapigwa fine. Uwezekano huo upo, na inaweza kuwa ni mabilioni ya euro. Inaweza kuwa ni, nimeona sehemu akisema kwamba inaweza isipungue euro bilioni 1.6 kama fine ya kuto kusimamia vizuri taarifa za usalama wa taarifa za watumiaji wao, kwa sababu hilo ni jukumu lako.
Mtandao.
Unapokuwa umeingia kwenye ile eneo, una sign kabisa kwamba nitahakikisha ninatunza unyeti au usiri wa, kwa sababu kuna watu wana vitu nyeti sana viko,
Ndako ndani ya mtandao.
ukiacha vikapatikana umemharibia maisha yake, umeharibu biashara, umeharibu vitu vingi sana. Kwa hiyo ili kuzuia huo uzembe uzembe huo kama wanavyoita wenyewe, ni kwamba nyundo inatakiwa ishuke. Kwa hiyo Bwana Zuckerberg ana kazi ngumu, na bila shaka washauri wake watakuwa wanamueleza vitu gani anaweza kavifanya kupunguza haya mambo.
Japo yule dogo haja test mitambo yake kuifunga akaunti ya Zuckerberg.
Hajafanya, na aliahidi kwamba angefanya hilo jambo siku ya Jumapili ambayo
Siku wakati mechi ilikuwa inapigwa Simba na Yanga.
pale Taifa, wakati mtanange unaendelea, na yeye kule angeweza kuwa anafanya hiyo shughuli, na alitaka aionyeshe live kupitia mtandao huo huo wa Facebook.
Mkorofi.
Unaona vijana walivyo na usumbufu.
Hassan Mhelela, nakushukuru sana kwa kushiriki nami asubuhi ya leo.
Asante.
Asante mtazamaji, huyu ni Hassan Mhelela, mhariri kutoka kitengo cha mtandao hapa Azam TV.